Sana wa Kenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Kwanza kabisa mimi naleta salamu kutoka kwa Mama County Women Rep 2027, Mama Millicent Omanga. Huyo ndo Women Rep wa 2027. Kama unataki ama Nairobi, enda mahali umesaliwa, lakini Nairobi 2027 Women Rep Mama Millicent Omanga. Mimi nataka kuongea mambo ya William Ruto. Ameenda Nyanza, amezindua miradi. Amefika pale kwetu Western, ameenda kulaunch matusi ya kwamba ameona sisi watu wa Western tuko na amani, analeta matusi huko. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto ya kwamba kama hutaki Waluhya, tafadhali kaa State House 2027, barabara ya kwenda Sokoi inaanzia mahali umesimama. Mimi nataka kuongea maneno ya Mheshimiwa William Ruto alikuwa anaongea ati oh, Mheshimiwa Rigathi Gachagua alipea msichana mimba na akaua. Mimi tangu nisaliwe sijawahi sikia ya kwamba Rigathi Gachagua amepeana mtu mimba na akaua. Nimesikia kwa William Samoei Ruto. Wewe William Ruto, 2019 hapa wakati msichana mwenye ulipea mimba akisimama kwa media akicomplain ya kwamba umeacha mtoto yake anahangaika, ana school fees. Wewe hujasaa nje, unasema wengine wanapeana mimba. Wewe mimba ngapi umepeana huku nje, William Ruto? Bwana, sisi tunataka kuambia William Ruto hivi, achana na Rigathi Gachagua kabisa. Sisi tumependa Rigathi Gachagua bure. Na kusema ukweli, wewe kwani mbona watu wakisema umekonda una complain? Ni ukweli? Kwani ni uongo? Leo nimekuona umevaa nguo ya Uislamu. My friend, hauko nakafikiria ni skeleton gani hii inapita, kumbe ni Rais William Ruto. Mimi nimeshangaa sana. Bwana William Ruto, afya imetororoka. Unasema unaenda gym. Sisi tunataka tuone hiyo gym unaenda, pia sisi tuende gym tupunguze mafuta. Kama ni ya kupunguza mwili, tuko tayari kwenda hiyo gym. Lakini kama ni ya kupunguza afya ya mtu ikae kama wewe, my friend, hiyo gym achana nayo. Sisi hatutaki hiyo gym. Na sisi tunataka kusema hivi, kazi ya mwanaume ni kupeana mimba. Kazi ya mwanaume si kazi ingine. Wewe kama ulibarikiwa unaweza peana mimba, peana mimba ya ukweli. Kwa sababu wewe mwenyewe umepeana mamimba mingi sana huku nje. Mbona unaona ya Gachagua? Na kwa nini hatujaiona Gachagua kotini ya kwamba ameua? Yule mtu mwanasiasa ameua msichana hapa Nairobi. Tunajua ni Mheshimiwa Okoth Obado. Okoth Obado peke yake ndiye ako na kesi kotini ya mauaji ya kupeana mimba na akaua. Lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mweupe kama tena. Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapenda Mama Dorcas sana. Wacha kuweka Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa mdomo yako. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakupeleka ile mbio hujawahi ona. Sisi tunataka kuambia hivi watu opposition, wacha William Ruto alaunch matusi. Sisi tutakuja kulaunch penye watoto wetu wataenda shule. Tutakuja kulaunch penye hizi barabara. Sasa hii ona barabara Nairobi, ona kumenyesha tu saa hii. Lakini within 5 minutes barabara zinakaa hivi. Tunaambiwa tunataka kwenda Singapore. My friend William Ruto, ukicheza na Rigathi Gachagua atakupeleka Singapore penye ulisema utapeleka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Pondo na aende apumzike. Sisi tutakupeleka Singapore na hutawahi rudi pia. Sisi tunataka kuambia wewe ukweli. Kama unataka kutupeleka Singapore, tupeleke Singapore ya ukweli. La sivyo tunakupeleka Singapore yenye wewe pia hutawahi rudi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aheshimike kabisa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua mwenye unasema aliiba pesa ya ndugu yake, akakuletea ukaenda nayo ukafanya nayo campaign, ukakuwa president, ukakataa kumpea pesa yake. Sasa hii ndio huyu unatusi. Haingekuwa pesa ya Rigathi Gachagua, William Ruto angekuwa president. Leo tuambiane ukweli. Na kama ukweli sema ukweli, William Ruto, unajua ya kwamba Rigathi Gachagua alipeana msichana mimba na akaua huyo msichana. Tunataka Monday uende pale kotini, usimame mbele ya koti useme ya kwamba mimi niko na ushahidi thabiti ya kuonyesha Rigathi Gachagua alipea msichana fulani wa fulani mimba na ndo huyo hapa akatoa mimba na akaua yeye. Na kama hutapeana ushahidi, Mheshimiwa William Ruto, mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua tupangie maandamano ya kwenda kung'oa William Ruto State House. Hatuwezi kubali wewe unakuja uko nyumbani kwetu mahali mimi nimesaliwa unakuja kulaunch matusi.
Yaani wewe mbona Nyanza hujalaunch matusi? Wewe Nyanza umewaambia unawajengea barabara. Nyanza umewaambia unawajengea kampuni. Lakini Musalia Mudavadi ako kwa hii serikali, unaenda nyumbani kwake, mara unaenda kulaunch matusi. Wetangula ako kwa hii serikali, anajiita third in command, ako kwa hii serikali, unaenda nyumbani kwake kwenda kulaunch matusi. Sisi tunashukuru haukutaja mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Tena tunashukuru haukutaja kiongozi wetu Edwin Sifuna. Hapo sasa ningeumana kivibaya sana. Tungesema kama mbaya mbaya. Hauwezi kuja kuinsult viongozi wetu nyumbani kwetu. Sisi hatujawahi kuja Sokoi kuja kuambia William Ruto venye umekonda. Hatujawahi. Huwezi kuja kwetu unataka kuinsult Eugene Wamalwa ati wewe, kwani wewe watoto wa Eugene wewe ndio umewazalisha? Kwa sababu wewe ni sharpshooter, ulienda kwa Eugene ukapeana. Kama ulienda kwa Eugene ukapeana mimba, kuja tuende tufanye DNA na watoto wa Eugene tuone kama ni wa Eugene ama ni wako. Kwa sababu umesema wewe ndio sharpshooter, una shoot. William Ruto, tumebakisha miezi 15 tukupeleke Sokoi. Na sisi tunataka kuambia hivi. Saa hii unaringa kwa sababu uko kwa mamlaka. Unaringa sababu uko na polisi. Unaringa kwa sababu uko na NCIC. Unaringa kwa sababu uko na jeshi. Ile siku tutakutoa hiyo bendera kwa mkono hivi, tukushukishe mamlaka chini, hapo ndo utajua pia kwa umbwa ni nje. Pia sisi tutakuhangaisha ile utajaijua. Hauwezi tuhangaisha saa hii hadi sasa 2027 sisi tukuachilie. My friend William Samoei Ruto, pia sisi 2027 tunaenda kukuhangaisha ya ukweli. Na mimi nataka kuambia viongozi kutoka Western, Kisii, Eastern na Central, sisi tujipange, adui wetu ni William Samoei Ruto. Na kama William Samoei Ruto anataka tuende Singapore, mbona hizi barabara zimemshinda kutengeneza? Wewe unatuambia unataka tupeleke Singapore. Mheshimiwa William Ruto, kabla tujaenda Singapore, kuja tengeneza hii drainage. Dakika 5 peke yake barabara zinakaa hivi. Unatuambia sisi tunaenda Singapore. Singapore gani tunaenda? Mheshimiwa William Ruto. Ama Singapore ni hapa Kisumu umeenda leo? Kama ni hapa Kisumu umeenda leo ni sawa. Lakini kama Singapore yenye sisi wenyewe tunajua, hatuwezi enda Singapore kama tunakaa namna hii. Hatuwezi fika Singapore. President, the only president, unasimama juu ya magari ukianza kuinsult viongozi wengine. Hawezi. Lakini ungeguza Edwin Sifuna, ungeguza George Natembeya, hapo ndo ungeona moto. Leo tunakwambia for free. Ukikuja pale Western, my friend, kuja piga kelele zako na urudi Nairobi. Lakini kura za Western siko chini ya Mheshimiwa George Natembeya na Edwin Sifuna. La sivyo wewe hauna kura yako. Wale watu umeweka kwa ati watakutafutia kura ya Western. Wale watu wameshiba hawawezi tembea. Wewe mwenyewe unasema kuna watu wamekula wamenona wanaharibu hewa bure. Kwani Musalia Mudavadi hajanona? Si anaharibu hewa pia yeye? Ona Wetangula amejaa kitambi. Si anaharibu hewa? Kwanza enda utoe kitu yenye kwa macho yako ndio enda utoe kwa kitu ya mtu mwingine. Na mimi nataka kuambia Wakisii, Wakisii msikubali kuachilia Matiang'i. Matiang'i ndio kiongozi wenu. Na mkitaka kuwa kwa serikali, msijaribu kufuata huyu mtu anaitwa Sylvanus Osoro. Osoro anataka kuweka kwa maji.
Sawa bana.
Sylvanus Osoro huyo ni mtu anataka a handout kwa Mheshimiwa William Ruto na anawaacha kwa kisa. Mimi nataka kuadvise watu wa Kisii. Dawa ya Mheshimiwa William Ruto iko chini ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, iko chini ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, iko chini ya Mheshimiwa Edwin Sifuna, iko chini ya Mheshimiwa George Natembeya, iko chini ya Mheshimiwa Fred Matiang'i. Hakuna mtu mwingine. Hiyo ndio dawa ya William Samoei Ruto. Na mkitaka kumpeleka William Samoei Ruto Sokoi, safari ni saa hii. Na mimi nataka kuambia mavijana, saa hii is high time sisi kama mavijana tuchukue kura. Kura ndio inapeleka William Samoei Ruto na matusi yake nyumbani. Na sisi tunataka kukuambia hivi. Unasema unataka kulaunch SGR. My friend, mimi nataka kuambia wale watu wakaa wakijisifu ya kwamba wanataka kutengenezewa SGR. My friend, 0.3, 0.3 scandal. Expect scandal 3. William Ruto anajaribu juu chini aiba afikie Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na sisi tunataka kusema hivi, William Ruto, uko na miezi 18, iba venye unataka kuiba, beba yenye unataka kubeba, lakini utaitapika 2027 tukiingia kwa ofisi. Na mimi nataka kuambia Wakenya, mkijaribu kuchagua tena ati William Ruto akuwe president wenu, my friend, my friend, hizi nyumba William Ruto anajenga, anasema anajenga affordable housing. Hizo ni project za William Samoei Ruto, hiyo ni kampuni ya William Ruto, anataka kuinvest 2027 apate retirement. Na sisi tunataka kusema hivi, William Ruto, sisi tukichukua usukani, hiyo barabara, hizo manyumba umejenga, tunapea mayatima free. Tunataka kuchukua hizo manyumba, tumepea mayatima, tupee watu hawajiwezi. Hauwezi tuibia ati unaenda kujenga nyumba za affordable housing za kwenda kunyang'anya vijana wetu, za kwenda kunyang'anya mababa zetu, za kwenda kunyang'anya mama zetu. Hatuwezi kubali. 2027 imefika na imefika chapo kubwa tu katika taifa letu la Kenya. William Ruto ni one term. Hiyo ndo barabara tunatembea nayo, hiyo ndo njia ya kutoa umasikini. Na sisi tunataka kusema hivi, wale watu wanafuata William Ruto, fuateni William Ruto kwa sababu nyinyi mnataka tumbo zenu zijae, mnataka mifuko zenu zijae, lakini hamuna na binadamu na Wakenya ndani yenu. Nyinyi mnataka tu tumbo zenu zikuwe sawa. Mimi nataka kusema hivi, kama unataka kubadilisha nchi yetu, William Ruto must go. Hiyo tu ndo barabara mzuri ya kupeleka nchi yetu mbele. Asanteni sana.